Tunaelekea moja kwa moja katika eneo la Diani kuweza kujua kile ambacho kinaendelea, alafu baadaye tutakuwa tunarudi ndani ya studio zetu kuweza kuendelea na mjadala kabla kwenda upande wa pili kuweza kuzungumza masuala ya spoti na Mkenya mwenzetu mwanaspoti alipoteza maisha yake katika maeneo ya Riverside.
Asante Rashid, kama ulivyosema kwamba unataka kujua ni yapi yanaendelea hasa katika eneo hili la Diani. Kwa sasa tu niko katika ufuo wa bahari wa Diani, kaunti ya Kwale, na hii leo kuna mashindano yanaitwa kwamba mashindano ya Tiara ama Shada. Ni mashindano sana sana yanafanyika baharini, na wengi watashindwa hayo mashindano ni ya sampuli gani, na pengine mpiga picha wangu tu aweze kuonyesha. Haya ni baadhi ya magwanda ambayo yatakayotumika katika mashindano hayo, na mashindano hayo sana sana kibao hiki pamoja na hili buti ama hili gwanda huvaliwa na huwa na pengine na mwamvuli ambao husaidia mtu anapokuwa katika hayo mashindano kuweza kusukumwa na upepo. Ndo lugha rahisi inaweza kuelezea kwamba ni mashindano yatakayofanyika kutumia haya magwanda baharini, na kwa sasa bado hayajaanza kutokana na kwamba mashindano hayo hufanyika sana sana wakati kuna upepo wa kutosha baharini, na kwa sasa bado hali ya anga ama hali ya upepo baharini bado haijakuwa katika ile njia inayofaa. Nimeweza kuzungumza tu na baadhi ya wale ambao ni wasimamizi wakisema kwamba wanasubiri tu kama majira ya saa 7 mchana ili kuona kwamba waweze kuanza mashindano hayo. Na malengo ya mashindano ya Tiara ama Shada yanalenga kuchangisha fedha za kutosha ili kuhifadhi mnyama anayeitwa kasa. Kasa mfano wake ni kobe aliye katika nchi kavu, ama kwa lugha ya Kimombo anaitwa tortoise. Na kwamba tunafahamu kwamba katika mwaka 2013 Wizara ya Uvuvi nchini iliweza kupiga marufuku uvuaji wa kasa kutokana na hatari kubwa yake. Wamekuwa wakiangamia na wengi wamekuwa wakiwafanya kitoweo. Basi waandalizi hawa ambao ni kutoka mataifa mbalimbali, kutoka mataifa ya kigeni, wanachangisha fedha kutokana na haya mashindano ili angalau mnyama huyo aweze kuwa bado yumo baharini, kwa sababu ni mojawapo ya vivutio muhimu sana vya utalii, hasa katika zile sehemu ambazo ziko na bahari, na hasa katika maeneo ya Wasini, maeneo ya Mkwiro na hata Lamu. Basi kasa wapo, na serikali ikapiga marufuku mwaka 2013 kwa sababu wengi wamekuwa wakiangamia na huenda wakaweza kupoteza ile ladha ya utalii katika mkoa wa Pwani. Na kutaka utamu wa mambo, wacha nijiunge na Boris Paulo. Boris Paulo ni mgeni lakini pia yajaribu kuzungumza Kiswahili. Boris Paulo ni mwandalizi wa mashindano haya. Boris, tueleze, tell us about the competition. What is all about it?
So
Takushikia Boris.
the Kenya Cup competition has been running for the past 13 years. Basically, we started the kite competition to promote the sport in Kenya. We were the first to open a kite school on the south coast here in Diani. And since then, we have marketed through the kite competition the sport of Diani and mostly the whole of Kenya. And in 15 years now, Kenya's become one of the best spots in the world for kite surfing.
Maybe for a layman, what is kite competition or kite surfing? What is it? If you can explain to a layman for him to understand, what is kite competition?
Okay. So kite competition is, well, kite surfing is basically a water sport where you have a board that you stand on and you use a big kite that you use to propel you in the water using the power of the wind. So it's a sport where you need wind. So for example, at the moment, the wind is not strong enough yet. That's why the afternoon is when we'll do the competition. And basically, it's an environmentally safe sport. So it doesn't harm anything. It's the world's most popular water sport.
So how many participants do you expect to have, and from which countries specifically?
Okay, so today, this competition, we're expecting between about 30, 35 competitors between women and men, which will be a record. Sorry, what was your other question?
Nationality of those that are going to be involved.
Okay, oh yeah. So the nationalities, we've got a big mixture of nationalities. We've got a few Kenyan guys that we've actually worked with us at our school, and we've trained up, and they're very good kite surfers now. So we've got a few Kenyans, and then we've got a lot of internationals. So we've got Italians, we've got Russians, we've got Scandinavians, we've got Lithuanians, Irish, English.
So what's the aim of this competition at the end of the day? I heard there's money that you want to raise so that you take care of the turtles.
Yes, exactly. So every year we've run the competition. We've done it for charity. So it's a non-profit competition. And we've always used a charity that is ocean-based because we use the ocean. So we want to protect the ocean as much as possible. So to do our part, we raise money through this competition for the Diani Turtle Watch, which is part of the Watamu Turtle Watch that spreads the whole coast of Kenya. And this is very important for nature because the turtles especially have been dying in large numbers due to overfishing, fishing nets, habitat destruction on the beach and the nesting sites. Yes, so.
So how much do you expect to raise? My last question.
We are hoping to raise anywhere between 500,000 to a million this year. So if there's anybody out there that will be coming to the competition, please come and support. We've got a lot of raffle prizes and so on. So anything you can do to support and protect our oceans.
Ongelesha Wakenya Kiswahili kidogo turudi studio.
Sawa. So yeah, leo ni mashindano ya kite surfing hapa Kenya, Diani Beach. Ni mashindano ya wageni wa mali yote. Niko na Mkenya kama jamaa ine wanafundisha kite kwa shule. Yeah.
Unaambia watu wakuje wote.
Watakuja yote.